Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kwenye tumekutana kwa zote kutoka mitandao ya kijamii. Tupo na huyu dada ambaye nimetoka kuletea taarifa kwamba nimeongea kwa Juju kwamba aliingia kwenye shughuli ya Wema Sepetu akiwa hajavaa nguo, yani manake huku kwenye makalio anaonekana yuko mtupu. Na Juma Lokole pia amekuja kuposti video akawa amejaribu kuizungumzia kwa upana zaidi, lakini pia watu kwenye comment naona wanalalamika kweli kweli, wanasema kwamba jamani, hawa watu wa Dar es Salaam si wapoje jamani, mbona mnakuwa na mambo ya ajabu ajabu? Kwamba hakujua kama pale kutakuwa na kina mama, kutakuwa na kina mama kubwa, kutakuwa na wazee pia wanaume, lakini akawa amevaa vile. Hapo sio klabu. Watu wengi wanalalamika na kusema kwamba hapo sio klabu, lakini hajulikani ni nani, ila Wema Sepetu atakuwa anamjua kwa sababu alikuwa na watu wengi kweli kweli ambao waliweza kuhudhuria kwenye shughuli yake Wema Sepetu, wengi sana. Na huyu dada ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria. Shughuli ilikuwa imepamba moto, mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, watu walikuwa wamependeza. Sasa mtu kabla jana nilikuwa nasoma comment, kuna mtu mmoja alisema kwamba watu wote wamependeza, lakini atakuja kuua zaidi ni yule ambaye atakuja ataingia kwenye ukumbi akiwa hajavaa nguo, ndio mtu ambaye atazungumziwa sana. Lakini pia dada kweli akawa amejitokeza wa aina hiyo, ametoka nyumbani amevaa nguo hiyo na anasema kwamba anaenda kwenye shughuli, alikuwa kwenye gari, huenda alikuwa kwenye gari lake, ameshuka pale akawa ameingia kwenye shughuli ya Wema Sepetu, na alikuwa hivyo na akaenda mbele na hajali chochote. Ni uzungu mwingi na unyama mwingi kweli kweli hapa unaambiwa, ndio binadamu siku hizi tulikofikia. Sio shida zetu sisi, tuna enjoy maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole pia moja kuiposti, watu walikuwa wakitoa zawadi, na huyo dada miongoni mwa watu ambao waliweza kuingia, alienda pale mbele na kwenda kutoa zawadi yake. Kama utaangalia, sio kwamba Juma Lokole akasema kwamba kuna watu hawajuagi mavazi ya kuvaa sehemu. Huyu naye nani jamani anamwaga makalio yake nje kama yupo element. Kuna wazazi hapo jamani. Anasema hayo makalio yenyewe sasa kama unga wa mandazi umeumuka. We Meja, mwambie mwanamke wako ajue kuvaa. Mwambie mwanamke wako ajue kuvaa bana. Maana huko alichokuwa nakifanya sicho kabisa, wala sio kitu kizuri mwanamke kuvaa namna hiyo. Wasikwamba da hivi ni wa wapi jamani huyu? Natamani kufika Dar es Salaam jamii, na mimi niweze kujionea vinavyoendeleaga huko katika jiji hili la Dar es Salaam. Manake ni vitu vya ajabu kweli kweli. Ndio maana hapa anakuambia anatamani pia na yeye aweze kufika katika jiji hili aweze kujionea maajabu ya jiji la Dar es Salaam. Sasa mimi namwangalia Dida tu hapo, hajui afanyeje maskini wa Mungu. Mambo hayo mimi ndo siwezi kabisa. Yaani wanawake ndo wanaongoza kujidhalilisha. Yaani kweli kabisa unashindwa kuvaa nguo, unaenda ukiwa mtupu. Hiyo ni aibu kubwa sana. Sema hata huyo jamaa yake ana roho ngumu sana. Mimi nisingeweza kuongozana na mwanamke kavaa hivyo. Kiukweli hata wanaume pia muwe mnaangalia wanawake wa kuishi nao. Ila wanawake haki zao ila wanawake haki zao, akili zao, hiyo sio nguo ya kuvalia ndani jamani. Unavaa wewe unatoka nje kabisa. Tena ni nguo ya kuvaa ukiwa na mume wako ndani, sio kuvaa unaenda kabisa kutembea kwenye shughuli za watu, inakuwa sio vizuri. Wasema kazi ngua bana, ndo hawa wanaharibu, hawa ndo waga ambao wanaharibu shughuli za watu jamani. Wasema tutaandamana kuanzia saa 12. Mambo ndo hayo sasa jamani, palikuwa pamenoga kweli kweli mpaka na watu wa hivyo kumbe walikuwepo. Hii shughuli ilipamba moto. Itakuwa alimuokota kwa wanaojiuza. Wasema kwamba wakina Hanifa hatupo hivyo jamani. Jamani wadangaji wa Uturuki hao wamekuja mpaka kwa Wema Sepetu. Kweli wanatafuta jina mjini hapa. Party ilikuwa nyumbani lakini watu wanakuja wamevaa kiajabu ajabu kama hivyo. Je, ingekuwa ni klabu sasa ingekuwaje? Mtu angevaa kabisa utupu, angekuja hana nguo yoyote. Naangalia nimejificha kwenye meza jamani. Da, nchi hii inakuelekea inaenda kuwa ya ajabu kweli kweli. Watu wanazidi kukata tamaa na maisha. Ndio maana mjomba alimwambia mama tuondoke, kwa sababu aliona ni upuzi mwingi sana ambao unaendelea kwenye ile shughuli ya Wema Sepetu. Na bwana akapata wa kutoka naye hivyo, mambo ndo yalikuwa safi kabisa. Wanawake utasema haogopi kufa. Wasikwamba ila bongo nyoso jamani, huyu naye ni mtu kabisa anajisifu, yupo Katika dunia hii ya Tanzania. Watu tumevaa vizuri, tumejistiri, lakini yeye ndo amevaa hivyo hovyo. Hivi kuna haja gani ya kuvaa viatu kama hujavaa nguo? Wewe unapenda kufuatilia maisha ya watu, Juma Lokole, mwache. Wanasema kwamba du, dada jasiri huyo, bora niache paja nje kuliko kuweka makalio yangu nje jamani, maana wabongo hawachelewi kukutegeshea hata sindano ikuchome. Wanasema kwamba aisee, kweli kuna watu wamepinda dunia hii. Bosi wangu alijua kupendeza jana aisee, hao watoto wamejua kuwadhalilisha mama zao jamani. Meja atakuja kulia vibaya hapa, huyu dem hakuna mapenzi hapa, anatafuta umaarufu huyu dem ili biashara iende mjini. Wanasema kwamba jana kulikuwa na vituko kwelikweli humo. Mleteni kwenye ICU atupe jibu, ni kwenye shughuli alikuwa ameenda au alikuwa ana biashara zake zingine jamani. Kama bongo imefikia hivi hakuna anayekemea, basi waulizeni Morocco na Libya kuliwakuta nini jamani. Acheni haya mambo. Wanasema kwamba huyu naye jamani ni wa wapi? Wanasema kwamba bora jumla amesema asa sawa, sijui kavaa, lakini huwezi kwenda kwenye shughuli ya mtu ukiwa umevaa namna hiyo jamani, ni vibaya. Wasema jamani, na maisha yake atajijua mwenyewe na Mungu wake. Mungu ndo anajua, sisi tusimhukumu kabla hatujahukumiwa sisi pia. Yeye kaona yuko sahihi, kapendeza, acha ajione hivyo, lakini ukweli ni kwamba kiukweli alizingua sana, hata hakupendeza ila alizingua sana kabisa, tena sana tu, mimi nasema alizingua kabisa kabisa. Mambo ndo kama hayo, unaambiwa hakupendeza ila alizingua sana, alizingua kwelikweli. Kila mmoja apambane na hali yake, lakini alizingua. Basi wanasemaje? Kama ni kuzingua basi endelee kuzingua tu. Kwa kweli kila mmoja ana maisha yake dunia na kila mmoja atakufa, basi mwacheni afanye kile ambacho anajisikia kukifanya, kila mmoja apambane na hali yake. Kwa jamani, hata mimi mwenyewe nasema kiukweli udada akamatwe na ahojiwe kwa nini aliamua kufanya hiki, kwa nini aliamua kutokelezea katika muonekano huu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutanalo. Lakini kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe kwa kisha tunapata video tunazo kila wakati. Chao.